Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Leo hii nimekuja tena na somo langu. Ndugu yangu usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi kuwa wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Babu Bidabida Online TV anakusihi sana kwenda kwenye channel yake mpya ya Othman Khan TV. Kama wewe hujui kuitafuta basi angalia hapo kwenye description ama kwenye hayo maandishi yanayopita Othman Khan TV, hivyo ndivyo inavyoandikwa. Nenda kwenye YouTube, andika kwenye search, andika Othman Khan TV, utaletewa channel yangu ya Babu Bidabida. Hiyo channel nimefunza vitu vingi na utajipatia vitu kwa uchache lakini kwa faida nyingi sana. Leo tuangalie macho ya jua. Mti huu kwa sisi tunauita macho ya jua. Kwa huku Pemba ama Zanzibar sijafahamu munauita kwa jina gani, lakini nimeona niwape faida hii kwa kutokana miti hii Zanzibar iko mingi, na nimeona nisiwe mnyimi wa fadhila. Miti hii sifa yake, kama jua liko upande wa mashariki, basi miti hii itapinda kuelekea mashariki. Kama jua liko magharibi, itapinda kuelekea magharibi. Kama jua liko katikati ya dunia, basi miti hii itasimama kuangalia jua. Ina maana ya kwamba jua linafuata ama miti hii mwanga wa jua inafuata direction za jua kokote. Ni sawasawa kama tuseme nini, yani ni sawa kitu umekitrack, eh? Kwa hiyo kinafata ile alarm ya remote. Kwa hiyo kokote itakapolia unajua kuwa mtu wangu niliyemtrack yuko sehemu fulani. Hiyo ndio mwongozo wa hii. Huu mti ni unanukia sana, una faida nyingi kuanzia mizizi, majani, faida zake pamoja na mbegu zake. Mbegu za mti huu, sikiliza, mbegu za mti huu zikikomaa zichukue. Ukishazichukua, chukua na mbegu za mnaanaa ambao kwa jina lingine wanaita dature au tarumbeta la shetani au mkamata wachawi, pamoja na mbegu za ulezi, pamoja na mbegu za mtama, pamoja na mbegu za ufuta, pamoja na mbegu za rufyambo. Hizi mbegu zichanganye pamoja na uzikaange kwa manuizi. Kwa uzuri zaidi usizikaangie ndani, zikaangie porini kwa uzuri zaidi. Baada ya hapo utapata usembe. Usembe huo utakaoupata inahitajika uchukue na michanga ya kona yako ya nyumba, pembe zote nne na katikati. Baada ya hapo changanya pamoja, funga katika kitambaa cheusi, nenda kafunge kwenye bati au kwenye nguzo yako ya bati juu, yani ndani ya rufu zile. Kwa hiyo kafunge katikati ya nyumba yako juu. Faida zake ziko hivi: akiwahi kuingia mchawi katika nyumba hiyo hatoondoka. Akiwahi, yani akithubutu kuingia mchawi katika nyumba hiyo hatoondoka. Akithubutu kuingia mwizi katika nyumba hiyo hatotoka. Jambazi hatotoka bila ya idhini yako. Akithubutu kupita mchawi juu ya kiwanja chako, yani juu ya paa yako ya nyumba, kwenye anga yako wewe, huyo mchawi lazima atadondoka. Akithubutu kutumwa mnyama, ndege, mdudu wa kichawi kwa njia ya kichawi atadondoka. Kama wa kutambaa atakufa. Akithubutu kuingia katika eneo lako la nyumba ama uwanja wako au biashara yako, sehemu ulipopafunga. Endapo amenasa mchawi au mwizi kanasa, Unachotakiwa kwenda kufungua dawa yako, ile fundo ulilolifunga juu ya bati ama juu ya nguzo ya bati, unatakiwa ufanyaje? Ukalifungue kwa kumuopoa yule kiumbe. Hapo ataondoka, ndio atapata kumbukumbu. Lakini madhara yake, mwizi huyo atapooza. Nikisema kupooza, ina maana ya kwamba kama ni mchawi, jua kabisa atakuwa taila. Kama ni mchawi atakuwa taila. Kama mwizi hatosubutu tena kushika. Kama alikuwa anatumia kwa njia za shirki, basi hatosubutu tena kushika uchawi. Kama alikuwa anatumia njia hizi za kawaida za mambo sasa, new technology, basi hatosubutu tena kuiba kwa njia yoyote ile, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimekupa adhina katika adhina bora sana kupitia mti huu wa mfachajabari ama muona jua ama nyota ya jua, ndio hii hapa. Sifa nyingine ya mti huu, endapo umechukua majani ya mti huu na ukatumia kujifusha ama kujifunikia nyungu ile, kama ulikuwa na matatizo ya kupoteza njozi, ukiamka asubuhi njozi huikumbuki, na ulikuwa una matatizo ambayo wewe mwanzo ulikuwa unaota lakini kwa sasa hivi hauoti tena usiku, dream, yani ndoto, basi hii itakurudishia ufahamu wako. Nyungu hii itakusababishia wewe kurekebisha ufalume wako wa njozi na maono yako. Vitu vya kuchanganya: mti huu mfuata jua ama nyota ya jua pamoja na taka za sokoni, taka za stendi, taka za mikusanyiko sehemu za watu kama vile kwenye kivuli na shughulini labda. Utakusanya zile sehemu muhimu ambazo unaona kuna mikusanyiko ya watu wengi ambao wanabadilishana mawazo, labda shule za sekondari au wanaita kwa huku Zanzibar wanaita skuli, ama kwa wale wanafunzi wa chuo utachukua takataka zao, kwa sababu unavyochanganya vile ni unachanganya maono ya watu. Kwa hiyo kitendo cha kujifunulia nyungu hiyo, hakika njozi zako, ufalume wako, uganga wako, maono yako, majini wako, marohani wako, ufalume wako utakuwa uko ni mujarabu sana. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu ya mti huu, endapo umempata mtu anabusha mshipa wa kulogezewa, chukua majani haya ya twange, mbandike kwenye busha hilo, hakika utaleta majibu. Mtu huyo busha litaondoka kabisa. Endapo wewe una matatizo ya ngiri, chango kwa kina mama, chango la uzazi, chango la mimba au la aina yoyote, chukua mizizi ya mti hii, chemsha, kunywa kabla ya kula kitu asubuhi. Njia hiyo itakufanya wewe mama mwenye matatizo mbalimbali, wewe baba mwenye matatizo mbalimbali, kurekebisha mfumo wako wa uzazi na hautoumwa tena. Ndugu, leo tuishie hapa kwenye faida hizi. Niko Zanzibar, nimewasili leo inshallah tarehe 1 mwezi wa 10. Yoyote mwenye matatizo mbalimbali basi anaweza akaja kuniona na tukabadilishana mawazo na kwa tiba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia kama wewe una shida ya dawa ya mafuta ya ajabu, kama wewe una shida ya dawa ya diabetes remover, kama wewe una shida ya dawa kiboko ya mvuto, hizo dawa zipo na zimekuja tena, utazipata kwa haraka. Wewe wasiliana na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Niko Zanzibar kwa namba za simu 0692008383. Niseme tu wabillahi tawfik wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Babu Bidabida Online TV, support Othman Khan TV. Kama we ni shabiki wangu, toa maoni yako, toa comment chini ili mradi twende sawa kabisa. Bye bye.